So kauli zao zinakuwa hazitupi faraja ile ambayo tuli expect kutokana na matukio ambayo yanatukuta. Ata wa glorify vyombo vya usalama viko imara, vinafanya kazi yao perfect kabisa. And sometimes wanakwenda very extra mile kwa kuwapa promotion hawa watu ambao wamekuwa wakinyoshewa kidole kuhusika na haya matukio, wanawatoa kwenye cheo A wanawapeleka kwenye cheo kikubwa zaidi. Imagine wewe unaona kabisa fulani wakati yuko position fulani tu ndo akafanya unyama huu, sasa hivi ndo ameenda kuwekwa pale, na we ni muhanga, inakuchoma kiasi gani? Kwa hiyo unaona kwamba ni okay, matukio yataendelea kuwa tu mengi. Unakuta kiongozi anahojiwa, picha linaanza kwanza, anakataa, ni kama hajui hicho kitu. Anaulizwa kutekwa, yeye anaenda kwa definition. Unajua, usichanganye kutekwa na kupotea. Wengine wanapotea ni kama wanatoa majibu mepesi kwenye hoja nzito, majibu yao yanaenda kuwa vidonda kwa wafiwa, wahanga, na kiukweli inaumiza mno. So najaribu kushare experience kuhusu mkasa wangu mimi kwa ufupi, ili message kama hizi ziende kusaidia mambo yaishe kabisa, na wewe usiwe mhanga unayefuata. Wote tuishi kwa amani kama watoto na familia zao ambavyo zinaishi kwa amani. So na feel navona Enoch, na narudi kwenye ile post inayosema ya Edo, I think hey, ni Mungu tu. Mungu hajapanga safari yako itimie, hiyo hiyo hiyo, no doubt, that's it. Lakini sasa tukija kibinadamu, kisayansi, ndo tunasema hiyo miili mingine labda iko strong, unajua vitu kama hivyo. Tunajaribu kutoa hizo assumptions kwamba labda mwili uko strong, the same as to sativa, mambo ya Mungu tu, you never know. Lakini unapigwa. Angalia picha zangu za nguo, hiyo ni siku ya ile siku ndo nimeshatoka, kesho yake hizo nguo before zilikuwa hivi. It's crazy. Nitasimulia wakati mwingine. So tuungane pamoja kutetea haki na tuwasupport wale watu ambao wanahubiri injili ya haki, kwa sababu the more tunavyozidi kuwasupport ndio itatusaidia hata wao watakuja kutupigia kelele sisi, tofauti na hawa ambao ni jukumu lao kusimamia na kutetea haki then hawaitekelezi.